Sisi turudishwe Buxton, turegee kwa tenant purchase. Hatuna uwezo wa kulipa loan za benki. Naomba kwa serikali yako Bwana Ruto utusikize kilio chetu, kama vile ulivyosema affordable housing. Yawezekanaje sisi watu wa chini tutupwe tukae juu juu kama ndege, wenye pesa ndio wakae mjini? Sasa twakuomba Bwana Rais, kilio chetu ukisikize, tupate hizi nyumba, tuwe first allocated on tenant purchase. Hatuna pesa za kulipa mortgage.
Lakini twashangaa tumesainishwa agreement hii. Agreement hii yenyewe inakuambia uchague paka ile nyumba wataka, bedroom mbili, ni bedroom tatu, ni bedroom moja. Tukatik kabisa. Na agreement hii haikusema tulipe nyumba ki off plan. Haikusema tutalipa shilingi yoyote hapa katikati kabla nyumba zaisha. Walisema kwamba nyumba zikiisha tutapatiwa first priority kuzi own. Na kwa kina Shahbal kwa kuzunguka vizuri kwa mitaa wakisema kwamba hii nyumba zikiisha tutapata tenant purchase. Vile lugha imebalika hapa katikati mpaka nyumba zikaanza uziwa watu wengine hata wa nje, watu wengine ambao wako na pesa walipe na miaka 2, walipe na mwaka mmoja. Mlala hoi atalipa vipi na mwaka mmoja? Eh? Hustler ataweza, mama mboga ataweza kweli? Eh? Boda boda ataweza kununua ile nyumba kweli? President wetu ni mtu ambaye anaangalia watu ambao wako hapa chini, na natumai ya kwamba message hii itaweza kumfikia watu wa Buxton, wale ambao waikiishi pale hawawezi afford nyumba kulipa kwa miaka 2. Na 60,000 tulikuwa tumelipa tayari. Mbona tupokonywe nyumba ziuzwe watu wengine ambao wamekuja na mapeni mamilioni? Mbona walala hoi waonewe mpaka saa hii? Na tulifurushwa kinyama sana. Our right to privacy was infringed.
Yes.
Hata ile right yetu ya kuseek an appeal ilikuwa infringed.
Yes.
Mwanaelewa, lakini the right to housing was infringed.
Kabisa.
Mwanaelewa, lakini tulifurushwa pale, manyumba yabomolewa, watu wako nyumbani. Na watu wengine ilibidi wamekufa na depression, wengine watu hawako, hatuko nasi sahi, wameenda mbele za haki. Wengine wako na depression sahi. Na sasa tuko tunapatiwa allocation. Allocation ya kutulocate nyumba zikiisha kwa mwaka moja. Lakini hao kwa lugha zao wanasema ilikuwa ni miaka 2. Miaka 2 imeisha hivi. Hii miaka 2 imeisha hivi. Sasa tunaomba watupatie hiyo relocation allowance. Wakisema tutangoja mpaka nyumba zingine ziishe ni sawa sawa. Wakisema tena phase 2 ni sawa sawa, lakini ile relocation allowance ya kutufanya sisi tuendelee kusubiri watupatie. Na uzuri tulienda Senate na tunashukuru sana Senate ya Kenya iliweza kuchukua petition yetu na ikahakikisha kwamba itaangalia hii jambo kwa kina. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, tunasema kwamba Senate itaangalia hii na tunajua kwamba county government pia itaangazia hii hata zaidi, ambapo hapa tunashukuru sana zaidi. Shahbal yoyote ile ambako ameahidia wananchi wa Buxton ambao ilikuwa ni uongo, lakini makaratasi tuko nayo na hii copy mimi nitawaachia kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ni kwamba tupatiwe our tenant purchase. Vile tunasikia watu wengine watalipa 4000 kule nyumba ikiendelea kuwa yake, wengine wa Mavoko, wengine wa Nairobi watakuwa wakilipa 4000. Hata mtu wa Buxton pia na yeye anafaa kulipa hiyo 4000. Sasa haina haja alipe 300,000 kila mwezi ati ndio nyumba iwe yake. Tunafaa kulipa hiyo 4000 kila mwezi na tuzidi kumiliki hizo nyumba tuketata kama miaka 20, miaka 25, at least as long as tuko under tenant purchase. Sisi ni watu kidogo sana. Ile land ilikuwa valued at over 2 billion. How does a county give land valued over 2 billion in joint venture na inajapata 10% of it? Hiyo ni kama kupata around 500 million of value. Ni katika mbani kulikuwa na kitu wanacheza karta za chini. Sawa sawa. So Mombasa hakuna off plan, Mombasa lazima iwe tenant purchase.
Maneno machache tu. Ya kwanza ni kusema ya kwamba tumestuka ya kwamba jana rais aliompa nini contract nyingine kwa Shahbal sehemu za Nairobi. Kama mtu ameshindwa kufanya haki yake, kufanya kazi yake kwa usawa na kwa haki, kwa nini amepewa contract nyingine Nairobi? Sasa labda anapeleka hiyo ufisadi mpaka Nairobi. Labda iko mpango kati ya serikali ya taifa na yeye mwenyewe. So that's a problem. Why is President Ruto giving this contract to Shahbal? And Shahbal has already messed up in Mombasa.
Yes.
Now he'll mess up in Nairobi.
Yes.
That's the first thing. And second thing is, Today the police told us we have no permission to have a peaceful demonstration. That means the police are trying to cover up the sins of the county government and the mistakes of Shahbal. Wapende wasipende, tuko na uhuru ya kuwa na maandamano ya amani na saizi tutaendelea.
Ati mwataka nini? Nyumba zetu. Ndio, tunataka nyumba zao kwa sababu wao ni Wakenya, wanalindwa na katiba ya hii nchi ambayo inasema kwamba wao ndio wawe kipaumbele. Hii ardhi ambayo ilichukuliwa katika ile sehemu ya Buxton ni ardhi ambayo ni ya Wakenya na county government inashikililia ile ardhi kwa niaba yetu. Kwa niaba ya kina nani? Yetu. Kwa niaba ya kina nani? Yetu. Ndio maana tunasema kwamba walivyokubaliana kwamba county government itapewa 10% na wale wa investor watachukua 90%. Huo ni nini? Huo ni uwizi wa hali ya juu. Na ndio maana tumekuja leo hii hapa kuleta petition yetu na kusema kwamba tunataka nini? Nyumba zetu. Ati tunataka nini? Nyumba zetu. Jamani, gavana wasikii, munataka nini?
Sisi wadhulumiwa, sisi wanyonge. Mimi nimekaa pale miaka 45, mamangu ako na miaka 50, tumekaa pale na tumetolewa kiunyonge, kiunyama. Kwa siku mbili watu waliibiwa, wengine walikufa ndani ya nyumba. Hasa mimi naomba turegeshewe hizi nyumba zetu vile walivyoahidi wao, watimize ahadi yao, waturegeshee nyumba zetu kwa amani. Sisi tunataka amani, na hata siku moja hatujakosa kulipa kodi. Tunalipa kwa kawaida na tarehe tunalipa kodi. Mimi nililipa mpaka siku ile watu waligoma kulipa na wakapokea pesa yangu ya miezi mitatu. Nililipa benki ile pale, nililipa na nikadhulumiwa pia hizo, nikaambia kuleni, lakini Mungu yuko halali wala hamki, yuko macho kwa kila dakika. Huyu Mwenyezi Mungu atatuhukumia, na nilisema Mungu atatuhukumia. Haki haizami, inaolea juu. Sasa mimi naomba kwa amani turegeshewe zilobakia wauze.
Asante, asante. Asante Mama Peter.
Tunataka nini?
Nyumba zetu.
Tunataka nini?
Nyumba zetu.
Wana Buxton. Tunataka nini?
Nyumba zetu.
Wana Buxton.
Tunataka nini? Nyumba zetu.
Ule ujumbe tunaleta hapa leo ni kwamba miaka miwili iliyopita watu walifurushwa kimabavu, wakapewa pesa kidogo, wakaambiwa ni rent ya miezi ya miaka ngapi?
Mwaka moja. Walisema mwaka moja kwanza.
Ya mwaka moja. Sasa mmekaa nje miaka ngapi? Ile rent bado iko ama iko?
Iko.
Tunataka nini?
Nyumba zetu.
Tunataka nini?
Nyumba zetu.
Na allocation allowance waongeze.
Exactly. Kile ambacho tunaambia County Assembly, najua tumewakujia mara nyingi, gavana tumemwendea mara nyingi, lakini hakuna hatua yoyote ambayo tunaona ikichukuliwa. Kile ambacho tunaona kinaendelea ni mjengo unaendelea, watu wanaendelea kununua ambao si watu, si wakazi wa Buxton. Wakazi wa Buxton wamebaki wanaishi kwa Moroto, makazi ambao hayakuwa yao mara ya kwanza. Kwa hivyo tunasema watu wa Buxton na wanyonge wengine wote waregeshewe nyumba zao.
Asante Tsuma.
Sisi tumekuja hapa na hapa ni idara ya the speaker, na tunajua speaker kuna mamlaka, ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Na speaker pia tunaweza kumwandikia barua aweze kuangalia hili janga la watu wa Buxton. Kwa hivyo tuna hakika kwamba the speaker ataweza kuingilia kati hapa, na huu mswada wetu pia County Assembly hapa ikiongozwa na speaker wataweza kujadili haya masuala ya watu wa Buxton. Relocation allowance hiyo imeisha, ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Na walituambia kwamba nyumba zikisha zitarudi pale Buxton, ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Na pia walitupatia agreement ya termination na kuweza kununua nyumba pale Buxton, si ndio? Ndio. Zikiisha tu hivi tulikuwa tunafaa turejee wapi? Kwetu. Zikiisha tu hivi tunafaa turejee wapi? Mbona tumekatwa 60,000 afu tunasikia huku nyuma nyuma za ushuhuda wa mambo yenyewe wengine. Hiyo ni halali kweli? Hiyo ni halali kweli? Wewe umekatwa 60,000 kama deposit yako ya mbele mbele. Ukaambiwa nyumba ikiisha utapatiwa nyumba yako. Nyumba ikifanyika nini? Ikiisha. Si kwamba hapa katikati wanauliza ki off plan. Na sana tunataka County Assembly ya Mombasa iweze kuangalia mashamba yao. Kweli ama urongo? Hawezi kuangalia mashamba ya kijamii na jamii yenyewe inazidi kupoteza. Sasa hii mradi wa Buxton kama ki off plan, County Government ya Mombasa ingekuweza hata kufanyia mradi wenyewe, wakatafuta investor Wakauza sehemu nyingine ki off plan, halafu sehemu nyingine wakatuachia sisi, si ndio? Manake Shahbal amekuja amefanya nini? Anauza ndo apate pesa ajenge. Amekuja na pesa ama hakuja na pesa huyu?
Anakuja na pesa bana.
Hana pesa. Hana pesa.
Mkora.
Mbona uze ki off plan kama ulikuwa na 6 billion wewe? Si ndio?
Hizo zetu ndio
Na mbona udhalalisha watu wa Pakistani huwapatii first priority to ownership those houses? Hiyo si kuwadhalalishwa bana? Si ndio? Sasa tunaomba the speaker aweze kuangalia hili jambo, huu mswada aweze kupitisha pale bunge ili watu wa Pakistani wanapata first priority nyumba zikiisha za TPS. Sasa na pia allocation allowance tuongezewe, manake bado tuko nje, ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Kwa hivyo bwana spika, wewe tunajua ni mtu mzuri, kwa hivyo tutajua kwamba hii mswada utaupeleka hapo bunge, utaanza kujadiliwa vizuri sana. Nashukuru sana na tunaomba kurejea Pakistani.
Comrades power! Comrades power! Tujengeni nyumba. Tujenge nini? Nyumba. Jenga nyumba. Kila mmoja. Useme baada yangu. Nikisema muungano sema nguvu yetu. Muungano. Nguvu yetu. Sikia muungano. Nguvu yetu. Ardhi na makao haki yetu. Ardhi na makao
haki yetu.
Makao, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nataka attention yenu kidogo.
Asante, asante, asante.
Tumewakaribisha, lakini nafikiri mko na viongozi wenu. Viongozi ni nani na nani? Nipatieni viongozi watatu. Muingie ndani mzungumze na leadership ya
Asante.